5 kwa siku ya leo, Mungu hapendi utumie mali zako kuwapelekea waganga, na ndiyo maana yeye ni mponyaji. Ndicho ambacho Mungu yeye anakifanya. Hapendi kabisa uende kwa waganga, hapendi kabisa mtu aende kwa mganga, hapendi. Na ndiyo maana hapendi utumie mali zako kwenda kwa waganga. Ameeleza wazi kabisa ya kwamba yeye anapenda umtafute yeye. Ona kwenye kitabu cha Luka 8:43, maandiko yanasema hivi: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, maana nyingine aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Unaona, huyu mwanamke alikuwa kwenye changamoto ya kwamba ndani ya miaka 12 yeye alikuwa ana bleed, damu zinatoka miaka 12. Lakini baadaye maandiko yanasema ya kwamba alienda kwa waganga na kwa waganga, lakini hakuweza kufanikiwa, hakuweza kupokea uponyaji. Alitumia kila namna, alitumia kila hali, alitumia kila mtu aliyemjua, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupokea uponyaji. Na maandiko yanasema ya kwamba aligharimiwa mali zake zote. Kwa maana nyingine, huyu mwanamke alikuwa na mali, lakini mali zake zote ziliishia kwa waganga. Mali zake zote ziliisha. Pamoja na kwamba mali zake zote ziliisha, lakini maandiko yanasema hakupokea uponyaji. Unaona Mungu anachokifunua mahali hapa. Na ndio maana Mungu yeye hapendi mali zetu tuzitumie kwenda kwa waganga. Mungu hapendi hilo jambo, na ndio maana akalithibitisha kwenye kitabu cha Luka 8:43. Lakini ona, asipate kuponywa na mtu yeyote yule. Na hili ni jambo ambalo linakuja namna hii. Kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kimekutesa kwa miaka nenda rudi. Yawezekana ni miaka 10, yawezekana ni miaka 5, yawezekana ni miaka 7. Ukiangalia jambo hilo limekutesa kwa muda mrefu. Na ndiyo maana unaweza ukaingia kwenye maombi, ukaenda mbele za Mungu, ukasema, Bwana, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12, lakini alichukua maamuzi ya kutafuta wewe na wewe ukaonekana. Ona kwenye oshuka kidogo 44, uone alichokifanya. Alikwenda nyuma yake, nyuma ya nani? Ya Yesu, akagusa upinde wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma saa hiyo hiyo. Bwana tusaidie sana. Saa hiyo hiyo yule mwanamke anaenda kugusa pindo la Yesu, ndio saa hiyo hiyo tayari anapokea uponyaji wake. Inatufundisha nini hapa? Yawezekana kuna gharama nyingi ambazo ulizitumia, yawezekana kuna vitu vingi sana ulivitumia, lakini unapokuwa umeenda mbele za Bwana, kuna namna Bwana analifanya jambo lako inakuwa jepesi. Kuna mahali ungetumia fedha nyingi sana, lakini kwa Bwana Yesu unatumia bure. Na ndio maana Yesu anasema nimewapa bure na nyinyi toweni bure. Unajua ni kwa nini? Ni mazingira ambayo wakati mwingine unaenda ofisi fulani wanataka fedha ili uweze kupata hiyo kazi, wanataka uweze kuwahonga fedha ili uweze kupata hiyo kazi. Lakini kwa kuwa umedhamiria kwenda mbele za Bwana, unasema Bwana, kwa kuwa umenipa hii kazi, hebu naomba ufungue mlango. Ni saa hiyo unaenda unapata kibali moja kwa moja, unasema huyu ni Bwana, anakufungulia mlango, tayari unaanza ile kazi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekufungulia mlango wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya.